Takribani maofisa 8 wa jeshi la polisi nchini Kenya wameuawa wakati gari lao liliposhambuliwa na kilipuzi katika shambulio linaloshukiwa kufanywa na kundi la Waislamu wenye itikadi kali wa Al-Shabaab wanaoishi nchini Somalia. Shambulio hilo limetokea katika kaunti ya Garissa, mashariki mwa taifa hilo, eneo linalopakana na Somalia, ambapo Al-Shabaab wanaendesha uasi wa umwagaji damu dhidi ya serikali ya Mogadishu kwa zaidi ya miaka 15. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Mashariki John Otieno amesema, "Tumepokea maofisa 8 wa polisi katika shambulio hili. Tunashuku Al-Shabaab ambao sasa wanalenga vikosi vya usalama na magari ya abiria," alisema mkuu huyo wa mkoa John Otieno. Jeshi la Kenya liliingia katika mwaka wa 2011 nchini Somalia kupambana na Al-Shabaab, vikosi vyake vikijiunga mwaka 2012 na kikosi cha Umoja wa Afrika AU nchini Somalia, AMISOM, ambayo kwa sasa inaitwa ATMIS, ambacho kiliwatimua Al-Shabaab kutoka katika ngome zao kadhaa. Tangu mwaka 2011, Kenya imekuwa mlengwa wa mashambulizi kadhaa ambayo yanadaiwa kufanywa na Al-Shabaab, hasa dhidi ya kituo cha ubiashara cha Westgate huko Nairobi Septemba 2013, ambalo tukio hilo liliua watu 67. Chuo Kikuu cha Garissa Aprili 2015, watu 148 waliuawa na hoteli ya Dusit Januari 2019 watu 21 waliuawa. Hii ni Dira ya Habari. Mimi ni Billy Daima wa Mandai Online TV.